Wapendwa wa familia ya Mungu, muda mfupi uliopita tumefungua rasmi Jubilei Kuu ya mwaka 2025 kwetu sisi Dodoma kwa maandamano kutoka kule kwa masista mpaka mlango mkuu. Na alama ya jubilei hii ulikuwa msalaba ambao tuliubeba na sasa uko hapa altareni. Tunapozungumza juu ya jubilei kuu, daima mawazo ni yale yale niliyodokeza mwanzo wa ibada hii, kwamba ni kutazama uhusiano wetu na Mungu, uhusiano wetu na wanadamu wenzetu na uhusiano wetu na mazingira. Pamoja na kutazama hayo matatu ambayo ni msingi katika kutekeleza jubilei kuu, Baba Mtakatifu Francisco ametupa wazo kuu la kukazia macho kwa mwaka huu wa jubilei kuu, nalo ni hili: sisi sote ni mahujaji katika matumaini. Maana yake nini? Tunatakiwa mwaka huu tusafiri pamoja na ulimwengu unaoteseka kwa lengo la kuupatia matumaini. Tunatakiwa tusafiri pamoja na wanadamu wenzetu wenye changamoto mbalimbali ili tuwape matumaini ya maisha, ili tuwasaidie kubadilisha maisha yao. Tukiwaacha wasafiri peke yao, watakata tamaa au watashindwa. Hivyo basi, wajibu wetu mkubwa katika mwaka huu mtakatifu ni kusafiri pamoja na hivyo kuwa alama ya matumaini kwa wengine. Tuanze na wale waliotajwa katika somo la kwanza. Somo la kwanza mlimsikia Yoshua bin Sira amesema nini? Amesema Bwana amempa Baba utukufu mintarafu Mwana. Unaitwa baba, wewe unaitwa baba kwa sababu uko na watoto, na watoto wanakuita baba. Sasa Jubilei kuu inakuuliza, unatimiza wajibu wako wa kibaba sawa sawa? Wengi wenu watoto wenu wanawamisi sana sana. Wiki nzima baba ulionekana nyumbani, watoto hawajakutia machoni. Na wale wadogo wakati mwingine wanajua, wanakufikiri wewe ni nani, hawafikiri wewe ni baba. Wanakuomba wewe, wanaona kama wewe ni mjomba fulani au mama fulani wa mama. Sisi nakuona mara moja moja tu. Najua kuna kibano cha kazi, lakini basi jitahidi wikendi, ndugu yangu, kaa nyumbani, kaa na watoto, cheza na watoto. Naliomba sana hilo kwa mwaka huu wa Jubilei, tulifikirie kwa karibu. Kweli watoto ni mmoja wa watu ambao ni wahitaji, tunaongea wahitaji wanaoteseka, kukosa upendo wa baba wakati mama sio mbaya sana. Baada ya kufikiria watoto wako, hebu utupe jicho kwa watoto wengine ambao nao wanahitaji msaada wako. Wengine wanaishi kwenye nyumba za yatima labda, na wengine hawako nyumba ya yatima, lakini wako wana shida. Naomba tuwatazame kwa namna ya pekee ndugu hao. Na kwa nafasi hii naomba niseme neno kuhusu unyanyasaji wa watoto, kwamba baadhi ya watoto wananyanyaswa kijinsia, kisaikolojia, kimwili. Wengine wanaandikiwa adhabu kali, wengine wanachomwa na kuchomwa kabisa. Wote tunajua kwamba yako hayo, na wengine hata kuuawa. Tumesikia sikia. Wito wangu kwenu sasa, naongea na wazazi kabisa, Baba na wa mama. Kwanza naomba tuunge mkono juhudi za serikali katika kupambana na wakorofi hao wanaowatesa watoto. Lakini pili, nawaombeni sana, ukiona mtoto katika mazingira hatarishi, naomba umsaidie, umwokoe, usimwache. Na wale ambao ni wahusika, naomba mkawaambie, najua hawako hapa, mkawaambie waache hiyo. Mungu hapendi tabia hiyo mbaya, atawaadhibu. Kwa hiyo naomba sana mkawaambie. Kwa upande wa watoto wetu wengine ambao wameshafikisha miaka 18 na kuendelea, ambao mmewapa cheo cha vijana, hao naomba nizungumze nao moja kwa moja mimi mwenyewe. Vijana ndio watoto wakubwa nyumbani kule. Naomba mtazame mtoto Yesu katika Injili. Tumemsikia amebaki hekaluni. Kwa nini alibaki hekaluni? Kwa sababu alikuwa anasikiliza busara ya wazee. Vijana, huu mwaka wa Jubilei, huu mwaka mtakatifu, naomba tutafute muda tukae na wazee wetu, tupate busara yao. Usifikiri kwa sababu baba yako hana degree kwamba hana mawazo hata kidogo. Ana mang'amuzi kuliko. Tusibaki katika kupata mawazo ya ovyo katika mitandao. Mtandao unaharibu maadili yetu, kula muda wetu, kula pesa zetu, yote. Acha kabisa. Alafu nawaomba pia mwache yale mnayofanya ambayo yanatuudhi sisi wazazi. Mwaka huu Jubilei, Unatutesa pia wazazi, mwaka wa kusaidiana, mwaka wa kusaidiana kutoka kwenye mateso, tuseme. Vijana, mna vitabia tabia fulani ambavyo havipendezi, mnavivaa. Nyingine sina haja kutaja. Alafu mvae vizuri basi. Hivi mnavyovaa suruali zinadondoka huko nyuma, maana yake nini? Au ni wadada mnaovaa za kwa ule umezidi skin tight. Wewe unakuwa television. Umeamua kujifanya television uvae. Tabu kabisa. Na wengine tunaishi kwenye mahusiano lakini ndoa hamtaki kubariki. Baadhi yenu hamji kanisani, naomba mkawaambie, mliofika waambie askofu anasikitika, vijana hamtaki kusali. Tafadhali sana. Na zile ndoa za ovyo ovyo mzibariki, mnazodai ni ndoa ambazo si ndoa. Na nyinyi vijana ambao mnapokalia bodaboda mnakuwa kama hamna akili nzuri, shida yenu ni nini lakini? Tafadhali, mnatugonga, mnatuvunja vunja. Alafu mnatupigia kelele bila sababu. Tafadhali vijana, mwaka huu wa Jubilei, tafadhali, hebu mtu acheni kututesa bwana. Ndio maana tunawahukumu. Unajua tunasema jamaa haviaminiki yani. Vipinzani tu. Sasa kweli sifa hiyo? Hiyo ni sifa nzuri kweli? Kwa vijana narudia, badilikeni. Na tuanze na vijana wa Kristo na Wakatoliki. Onyesheni mfano, msaidie na vijana wengine katika kubadilika, ili mwisho wa mwaka wa Jubilei tuseme naam, mimi kama kijana nimefaidi mwaka huu. Na kwa wale wazee, wazazi ambao tumekata tamaa kwa sababu ya vijana wetu wanavyoishi, na waomba mrudie somo la pili. Mmemsikiliza Paulo amesema tuwe na upole na uvumilivu. Sawa wazee? Pia tujifunze kusamehe, kusamehe watoto wako, lakini kukaa nao, kuongea nao. Nikuombe kila mzazi, mwezi usipite hujakaa na kijana wako mkaongea. Tafadhali tusiwaache tu hivi hivi. Mama, baba, tafadhali kila mmoja pambane. Tuwapende, tuwavute karibu yetu. Naomba sana. Turudi tena kwa Yoshua bin Sira katika somo la kwanza. Anatuagiza sisi sote na ametuambia kuwa ninyi ambao ni watoto Lakini mko wakubwa tayari na mna wazazi wenu nyumbani, wafikirieni na wale wazazi tuliowaacha nyumbani, akina babu na akina bibi. Wengine tumewasahau jumla, tumekuja mjini hatuna habari wanakula nini, wanavaa nini, hatujui, tunawasahau. Tuwakumbuke. Alafu nyie baadhi yenu najua mmepeleka zawadi za Noeli nyumbani kwa wazazi, na wapongezeni sana, lakini mmefanya ubaguzi. Baadhi yenu mmefanya ubaguzi. Mama kapewa shilingi 50,000, baba shilingi 10,000. Jamani, kwa nini sasa? Sababu gani mnabagua? Sababu mzee alikuwa anakugombeza zamani, alafu baba anapojua umempa mama zaidi, ndio wanaongeza chuki kati ya mama na baba, anaanza kuchukiana na kuchukia na wewe pia. Kwa nini mnafanya hivyo? Mwisho mtakosa baraka badala ya kupata baraka. Pamoja na makundi niliyoyataja ambayo naomba kwa namna pekee tuyatazame mwaka huu, naomba na sisi wazazi tujue kwamba kati yetu huu upendo jamani, mahali pengine umekaa kihatihati. Umekaa kihatihati. Sio wote tuna amani kivile, sio wote tuna upendo kivile. Amani ya ndani. Kama mke wako hana amani, baba jiulize kwa nini mke wako hana amani. Na mama jiulize kwa nini bwana wako hana amani kama zamani. Naomba mwanze tena jamani. Kama mwanzo hatutaki kusema mpenzi mpenzi, sawa? Mambo kusema mshenzi mshenzi, mwisho acha kabisa. Pamoja na hayo sasa niliwataja hao, naomba pia tutazame makundi mengine ambayo nayo yanahitaji upendo wetu, huruma yetu, uangalizi wetu. Kuna wagonjwa, kuna wafungwa, kuna wakimbizi na kadhalika. Naomba mwaka huu wa Jubilei tuwatazame hao. Unaweza kumpa chakula mtoto mpe kama una ziada. Kama nguo mpe. Kwanza kati yenu hapa kuna nguo sanduku ulitumia kwa mwaka unajaza nyingi. Kuna nguo miaka 3 hujavaa wewe hapo ndani. Miaka 3 iko ndani kule, kwanza umenenepa, hutavaa tena. Toa kwa wahitaji. Sawa? Mwaka wa neema utakuta baraka nyingi, acha kuacha mpaka inaliwa na kunguni, sio nini wale wanaokula nguo. Na pia unajua watu wengine wanahitaji watembelee tu, uongee nao tu, basi hahitaji chochote kwako. Inapata furaha kabisa. Naomba kwenda kwa mgonjwa au mhitaji uone kama ni sehemu ya hija ya mwaka huu, na utapata baraka nyingi sana. Kwa ujumla basi, ndugu zangu, chochote utakachofanya mwaka huu kumsaidia mhitaji, ikiwa ni pamoja na wale walio katika familia yako nyumbani kwenu na walio sio nyumbani kwenu, hakika utaleta matumaini na mabadiliko na furaha ya pekee kwa hao. Na ndipo hapo basi msalaba wa Kristo utakuwa nanga ya wokovu kwako na kwa yule uliyemsaidia. Sasa ndugu zangu, katika mwaka huu wa Jubilei kuu na mwaka mtakatifu, ni kipindi ambacho Baba Mtakatifu ametoa au ameruhusu tufanye vitu fulani fulani kwa ajili ya kupata rehema kamili, indulgences zetu. Rehema kamili ni nini? Na mnisikilize vizuri, sababu wengine wanachanganya mambo. Rehema kamili kazi yake sio kuondoa dhambi uliotenda. Hapana. Ukitenda dhambi lazima kuungame kwa padri. Rehema kamili kazi yake ni kuondoa makovu ya dhambi. Niongee polepole. Tunapotenda dhambi halafu tukaenda kwa padre kuungama, dhambi inaondolewa, na ukifanya malipizi hata adhabu ambayo ungestahili inaondolewa. Mpaka hapo tumeelewana. Lakini pamoja na padri kukuondolea dhambi na wewe kufanya malipizi, Kovu linabaki. Ni kama ukitupa tope katika ukuta, baadaye linakauka linaanguka. Hapo mkwenda kuungama basi. Tope linaanguka, hamna tena tope pale, lakini anabaki ka uchafu, kakovu fulani. Sasa hilo kovu linaweza kuondolewa kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni pale utakapokufa, unaingizwa toharani kwa siku ambazo Mungu anajua mwenyewe kwa makosa, kwa makovu ulionayo, alafu ndio uende miguuni pa Baba. Na ndio maana tunapokuwa tumemzika mtu, hata kama aliungama muda mfupi alafu ndio akafariki, bado hatuwezi kusema ameenda mbinguni, kwa sababu hatujui ana makovu kiasi gani yaliyobaki, ambayo toharani ndio mahali pake yanasafishwaga huko. Hiyo namna ya kwanza. Lakini namna ya pili sasa ya kusafisha hayo makovu ni kwa kupata rehema kamili. Sawa? Sasa rehema kamili ndio nini? Nisikilize vizuri. Ni neema maalum inayotokana na upendo wa Mungu mwenyewe. Nirudie. Ni neema maalum inayotokana na upendo wa Mungu mwenyewe. Basi kanisa halina uwezo wa kuondoa kovu la dhambi, wala Baba Mtakatifu wala askofu wala padre. Kinachofanyika ni kwamba kanisa linawafundisha waamini wake mambo fulani fulani ya kufanya ambayo yakimpendeza Mungu atafuta ile kovu ukiwa bado duniani. Mpaka hapo tuko pamoja. Sasa mwaka huu wa Jubilei Kuu, Baba Mtakatifu kwa mamlaka alionayo amesema tukitimiza mambo fulani fulani, hiyo rehema kamili tutapata. Makovu hayo yatafutika. Sawa? Sasa mazingira yenyewe ni yapi ambayo ukiyafanya wakati wa mwaka huu wa Jubilei yatafutika? Askofu pia ana mamlaka kiasi fulani, ana siku zake anazoweza kutoa, lakini sio kila wakati. Haya, hii ya mwaka huu ni ya Baba Mtakatifu. Sikilizeni mazingira ambayo yanafuta kovu, makovu ya dhambi. Kwanza, uhakikishe umeungama, umefanya kitubio. Lakini wengi mmeungama wakati wa Noeli, kwa hiyo naona mko vizuri. La pili, ufanye hija katika mojawapo ya maeneo yaliyoainishwa na askofu wa jimbo ambayo nitayataja muda mfupi ujao. La tatu, uhudhurie misa katika kituo cha hija ambacho kitatajwa, mojawapo ya hivyo vituo, na ushiriki Ekaristi Takatifu. Kingine, usali imani. Lakini ukija kanisani unakuwa tumesali wote imani, kwa hiyo hiyo ipo ndani. Lingine, usali kwa Mama Maria, angalau sala Maria moja kwa mama. Halafu ufanye maombi maalum kwa nia za Baba Mtakatifu. Na kwa kawaida ukienda kwenye hija, padre anayeongoza anatuongoza katika hayo, kwa hiyo inakuwa rahisi kuyafuata. Sasa ukishafanya hayo yote, Mwenyezi Mungu akiridhika, anafuta makovu yako, anapiga rangi, unakuwa mweupe kama ulivyobatizwa. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa basi, inawezekana usipate nafasi ya kwenda kuhiji mahali ambapo kuna padre. Inawezekana kituo unakifahamu, lakini siku ya kwenda kuhiji unakuta hakuna padre. Sasa ufanye nini upate hizo baraka? Bado utapata neema kamili, rehema kamili, hata kama padre hayupo. Unatakiwa kufanya mambo machache tu. La kwanza, kabla ya kwenda kwenye kituo hicho, ungama, inaeleweka. La pili, nenda abudu. Nenda pale, daima kutakuwa na sakramenti. Nenda kaabudu Ekaristi Takatifu. Alafu tafakari kwa kina upendo wa Mungu kwako. Alafu sali sala yoyote nyingine mlizozoea. Unaweza kusali rozari au kusali masifu au kusali njia ya msalaba. Sawa. Alafu baadaye unafanya maombi kwa ajili ya nia za Baba Mtakatifu. Basi ukifanya hayo unatoka pale.
Yako yote imeisha. Swali sasa linakuja, nikienda kusali kwenye hija ninapata rehema ya kufuta makovu kwa siku ngapi? Well, kwa sisi wanadamu tunafikiri kwamba ukienda mara moja Mungu atakufuta kovu moja. Kama na mpango mwingine tofauti Mungu hatujui, lakini ndivyo tunavyofikiri. Kwa hiyo ukifanya hija nyingi ndivyo Mungu atakavyokuondolea makovu yako kama ni mengi. Nadhani bado tumeelewana. Kitakachofuata sasa ni kuzindua mwaka huu mtakatifu, mwaka wa Jubilei, katika ngazi ya parokia zote za ulimwengu. Na tarehe iliyopangwa ni tarehe 1 Januari. Najua wengine wameshaanza kama baadhi ya majimbo walishafanya, lakini kiutaratibu alivyotupangia Baba Mtakatifu, leo ni majimbo na tarehe 1 ni parokia. Kwa Dodoma vituo vya hija vitakuwa vifuatavyo. Kwa dekania ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, kituo cha hija kitakuwa hapa kanisa kuu pamoja na kanisa la Kizota. Kwa hiyo eneo hili tutakuwa hapa mjini, tutakuwa huko na pale dekania Mtakatifu Petro ni parokia ya Swaswa. Dekania ya Yohane Mbatizaji itakuwa parokia ya Kigwe. Dekania ya Paulo Mtume itakuwa parokia ya Veyula. Parokia ya Mtakatifu Yosef itakuwa Chamwino. Dekania ya Mtakatifu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu itakuwa parokia ya Mlowa Barawani. Dekania ya Mtakatifu Francisco wa Asizi itakuwa Kibaigwa. Dekania ya Bikira Maria wa Lourdes itakuwa Mpwapwa. Dekania ya Bikira Maria wa Fatima itakuwa Kibakwe. Dekania ya Mtakatifu Agustino itakuwa parokia Chidachi, na pia Podium kule itakuwa pia ni kituo cha hija. Pia Baba Mtakatifu ametuma orodha ya makundi mbalimbali na siku zao za kufanya hija. Wana kwaya mna siku yenu, mafundi mna siku yenu, sijui wanani, mapadri na siku yenu, watawa na siku yenu. Hiyo listi mapadri wanaondoka nayo leo kwa hapo sakristi, watawatangazieni mjue ni lini mmezidiwa. Kwa hiyo wapendwa, nawashukuru sana kwa kuwa mmefika kwa wingi katika ufunguzi wa hija hii, na namwomba Mwenyezi Mungu afanye makuu katika maisha yenu kwa mwaka huu, tupate baraka nyingi sana na tufanye mageuzi kwetu sisi na kwa wale wote ambao wanahitaji msaada wa kiroho na kimwili kutoka kwetu. Tumsifu Yesu Kristo.